Tanasha Donna ndiye mwanamke wa mwisho kupewa mbegu za bure na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anasema kwa sasa hivi kama kuna mwanamke mwingine atahitaji mbegu zake basi ni mpaka atoe hela. Anasema nitaziuza. Hii naitoa wazi. Hatufahamu kuhusiana na Zuchu kama atauziwa pia. Mimi I don't know. Labda ndio sababu ambayo inapelekea pia Zuchu mpaka sasa hivi kuto kupata ujauzito wa Diamond Platnumz, ikiwa kwenye jamii watu wengi wanasema pia kwamba Zuchu, pambana umpatie mtoto huyo baba, vinginevyo utaambulia kuchezewa tu. Unajua kuna advantage unapopata mtoto. Hilo ameliweka wazi Diamond Platnumz. Sababu ni nini? Why? Na vitu vingine vingi vinaendelea, na ikiwa ni hii time ambayo tayari Tanasha Donna T Donna yupo Bongo Tanzania, na tumeona juzi Diamond Platnumz akienjoy pia na kidume chake wa kuitwa NJ Naseeb Jr. Hii inaitwa Hot Chamber, moja kati ya kiburudisho poa kabisa ambacho unakipata pale ambapo unakuwa na simu janja yako, unakuwa na kifaa chako chochote kile ambacho unakitumia kutazama Hot Chamber. Hot Chamber sisi tupo kwa ajili yako. Make sure pia unakuwa karibu na sisi ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Bana, Diamond Platnumz final ameliweka wazi hili, ikiwa watu wengi wanasubiri Diamond Platnumz pia maybe kusababisha jambo lolote kutoka pale kwa Zuhura mtoto wake Nabii Hadija, kwa maana ya kuongeza pia familia. Watu wakisema Zuchu, hembu changamka bwana, hapo kwa Simba utengeneze familia kidogo bwana. Tunajua pia kama Diamond Platnumz ana watoto wengi, lakini moja kati ya mtoto ambaye Diamond Platnumz anaonekana kuwa proud naye sana huyu kidume basi ni Naseeb Jr Junior. Kwa upande wa kike we know that pia Tiffah Dangote yuko pale, lakini sasa hivi love ya Diamond Platnumz ni kama imekuwa kubwa sana kwa Naseeb Jr Junior. Huyu ni mtoto ambaye wanashare siku moja ya mfanano wa kuzaliwa, yani ili jambo bana, nimekuwa kila nikilizungumza hivi najikuta na smile. Sasa sijui ni mambo za kutengeneza watu, lakini hivyo ndio vitu vinavyokwenda. Bahati kubwa iliyopo ni kwamba pia Tanasha Donna amezaliwa siku moja, yeye pamoja na Mama Dangote. Hawa wangeoana tu kama mnavyosema mashabiki, sie na sie tushike bango tu. Haya bana we, kwa nini bana? Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So Diamond Platnumz ameonekana kuwa karibu na kufurahia sana ukaribu yeye na mwanaye Naseeb Jr Junior, lakini kwa siku ya jana akiwa na huyu mwanaye alikuwa akimsifia bana na kutamba kwamba moja kati ya watoto zake ma handsome boy basi ni Naseeb Jr Junior. Na Platnumz akasema mnaona hizi mbegu hatari ambazo yeye anazitoa kwa vijana wake, basi mbegu hizi ameweka wazi kwamba sitozitoa bure tena kuanzia leo. Sijui unaelewa. Sitaki kusoma hizi jumbe ambazo mashabiki mmeziandika hapa chini, manake lo nachoka mie. Wish kama Diamond Platnumz angeziona. Sema huyu jamaa anaelewa tu mngeandika vitu gani, ni vitu tu anavifanya makusudi. Lakini Kalisa pia ameisema yeye anauza mbegu zake bana. Hawezi kuzitoa mbegu bure tu. Natoaje bure wewe bana? Toa mbegu bure kweli? Tuziuze tu hizi. Sema hii biashara hebu tuifanyeni wote tu. Kwa mfano na mimi niuze, basi mimi tufanye na kopesha. Maana keda. Hivyo bana, Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake amesema kuanzia leo hatatoa mbegu zake bure, kwa kuwa akitoa anatoa vyuma haswa vyenye mvuto. Umemwona Nasibu eh? Toto haeleweki bana, toto mbongo si mbongo. Bana, nyinyi zamani mlimuita Doma, lakini leo Platnumz imefikia time mbegu zake mnazitafuta na anasema hatozitoa bure tena kwa kuwa analeta vyuma. Bana. Nimekudokeza pia kuhusiana na Kalisa hapo mwanzo. Kalisa bana amesema pia yeye anauza mbegu. So kwa kina dada ambao taka watoto nini magiant, naamini pia muonekano wake uko poa. Kwa hiyo ukichukua mbegu yake utatoa kifaa. Kuna watu pia kwenye ndoa vitu vimegoma. Yeye anasema sperm zake ziko strong, so anakuuzia tu. Na maana ya kuuzia si kwamba wanavyokupa mnakutana kimwili, hapana. Ni hiyo kibiolojikali zaidi inafahamika namna ambavyo utapandikiziwa hizo mbegu za mtu mzima kwenye mwili wako bidada, na ukapata ujauzito na zikatoka na spidi ile ile. Asa Kalisa, hizi mbegu unazitoaje mwilini bro? Mambo mengine bana, unajikuta unawaza kwa sauti namna ya kuzitoa hizi mbegu mwilini ukaziuza. Yaani huwa mnatoaje na kifaa gani nyie watu? Ejama ejama. Unaweza kama mimi kweli? Unafikiri zinatokaje tokaje? So hivyo. Oi, hii ni Hot Chamber. Mimi naitwa Sam, najisikia kusaini na hotel vipi? Ila baadaye nikirudi si ayeye. Kalisa.